Hii ni EMP Africa Radio.
Faida zake ni nyingi kwa upande wa kupata pesa, matangazo pamoja na kazi, lakini faida kubwa ambayo kiukweli kwa mzazi imenisaidia kusoma, kwa sababu yule alivyoanza tu shule basi pale pale na kipaji chake, yani mimi nilimlipia ada mwezi mmoja tu. Baada ya hapo tu basi shule ikaingia mkataba yeye awe anasoma bure kwa kuitangaza hiyo shule, na mkataba wake ulianzia kuanzia chekechea mpaka darasa la saba. Nakuzungumza sasa hivi umebaki mwaka mmoja tu la saba amalizie. Kwa hiyo mimi kuhusiana na swala la ada kwa Mai, namshukuru Mwenyezi Mungu sijatoa hata mia, ni ada, uniform, vitabu, sijui nini. Naambia kwa wazazi kwamba mtoto akionekana kwamba ana kipaji fulani, mzazi anatakiwa ukiendeleze. Kama atacheza mpira, kama atakuwa dansa, kama anapenda kushona, inabidi mzazi amwendeleze kile kipaji, hata asikate tamaa, labda kusema sasa mbona hajatoka sasa, watu hawajui. Huwezi kujua siku gani anatoka, siku gani kitu atakifanya dunia itajua. Wewe fanya tu, fanya tu, baadaye itakuja kuleta manufaa kubwa sana kama ambao sisi tunapata. Rafiki yangu ana miaka 11, 11 anaingia mwakani sasa. Kwa vile wale walishafanya mtihani wakaondoka, washaanza masomo tayari. Kwa hiyo sisi tunasema tu la saba, kwa hiyo ndo tayari inshallah shule ikifunguliwa.